Wakati tunaomba hapa, tunaona kuna vitu vya ajabu, sio
Amen.
na sio sasa hivi tu, na leo ndio mara yako ya kwanza kuabudu hapa, lakini Mungu anatufunulia kila kinachoendelea kwenye maisha yako, na ndio maana na nywele zako wamekunyoa hii sehemu ya hapa mkono, sehemu yako ya kulia hakuna nywele, umenyolewa, si ndio?
Ndio. Ndio mchungaji.
Kuna vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi ninavyokueleza, vinafanyika wakati hauko hapa,
Amen. Amen.
na pia wamefunga na mtoto wako kutokusema vizuri na nini.
Ndio.
Na sasa hivi ninavyokuambia, hichi ukifanikiwa utashangaa na mtoto wako huko aliko ni Kenya, watakwambia anaongea sasa hivi. Kinachofanyika utaamini
Ndio, naamini kwa sababu kuna yale yametokea tayari.
Mungu anaenda kukamilisha sasa hivi. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema amina sana. Sema, e Bwana Yesu, kila ulichoniletea duniani kiwezekane leo kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Mungu amewatendea. Mmeona matokeo, mmeyashuhudia kwa macho.
Tumeona, tumeshuhudia kwa macho.
Utaenda kukutana na mengine kwa macho yako leo hii hii baada ya ibada.
Amen.
Kila kitu chako kinakuwa sawasawa, kuanzia mke wako na watoto wako walioko nje ya nchi na wewe mwenyewe na wanaokuzunguka, uchawi wao wanauacha.
Amen. Mungu ainuliwe. Amen. Amen.
Ila hatua zako leo pamoja na mke wako hazitarudisha nyuma na mwanadamu.
Amen.
Unakumbuka siku ulinyolewa nywele?
Nakumbuka
Ilikuwa ni lini?
ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuwa kazini, nimepumzika kidogo hivi, wakaja wakanyoa.
Ehe. Wakanyoa nywele. Akiwa wapi?
Kazini.
Wachawi mnakaa nao, mnalala nao, mnaamka nao. Kuna watu unakuwa nao jioni kwa kila jambo, usiku wanakaba, wanaua watoto wako. Sasa huko kuna maelezo, hakukuwa na kitu kidogo pale. Yule mzee amekuja na nani? Huyo hapa. Hayupo ibadani. Sisi tunamuona ibadani, lakini tunamuona ni kama amelazwa pale nyumbani kwake. Sio yeye yule aliyekuwepo siku zote. Aliyekuja naye aje hapa haraka. Ni nani wako? Mume wako mbona uko naye? Unahangaika, unabeba, lakini sio yeye, kalala ndani siku nyingi. Yaani ni msukule unaotembea nao. Sogeze huko. Ila yeye amelala ndani vizuri. Ila unatembea na msukule barabarani na unamuona ni yeye, na kisa ni nyumba aliyojenga. Natoka hapo hamna kitu ambacho kimeendelea tena. Na ninashuhudiwa alikuwa ni dereva mkubwa akiendesha majani, si ndio? Emsema Yesu nisaidie. Wewe yupi? Nani yuko nyumbani kwako sasa hivi? Kaa hapo, una kesi kubwa sana. Tulia hapa hapa. Naona vitu vya sio kitu, mavitu ya ajabu yanataka kukumaliza. Tulia dakika mbili. Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo. Ninaomba uniwezeshe siku ya leo. Ninaomba unisimamie siku ya leo kwenye maisha yangu. Yesu amenituma nikukomboe katika nguvu za giza.
Ni Mungu ndani yenu. Wewe Adolf, kwako Bukoba ni sehemu gani?
Katoro.
Ongea na ndugu zako, mkubaliane na ndugu zako vizuri, mkae kikao vizuri, waambie kuna shida, wakiwa tayari kwenda kusaidika, hata wawili watatu mnaoelewana, twende tukasaidie pale Bukoba, katikati ya nyumba yenu mlikotokea. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nisaidie na mimi. Anayefanya hivi hayuko mbali, ila Mungu alisema mwanamke mchawi asiishi. Watatamka, watanena kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda, nenda mama, sasa hivi ninaomba muende taratibu, usiwe na kelele, usiwe na mambo mengi, taratibu tu, na Mungu atubariki. Inua mikono yako. Maisha onekana kwenye maisha yako. Amen. Mara ya ngapi?
Ni mara ya kwanza.
Ya kwanza Ijumaa ulikuja.
Nimekuja Ijumaa.
Leo ni mara ya kwanza kuabudu hapa.
Ndio.
Sikiliza nikueleze, kuna mtumishi wa kanisa hili alishawahi kufikaga kwako?
Ndio. Hapana.
Hakuna. Mungu amekutendea.
Amina, nashukuru.
Umeona maajabu.
Nimeona.
Nilisema anatembea na nani? Sio yeye, na ni msukule ule. Baada ya mwezi mmoja na nusu utamwona hapa ule mzee. Sema amina, ubarikiwe sana. Umeweza kunielewa? Na usimwache Mungu. Shika, shika, shika. Sogeza pale. Wamemlaza ndani mzee miaka mingi. Nini nini? Hebu vua, usiogope. Unaona, ni mtu sio mtu. Hebu msogeze huko. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, mahali popote walipofanya ni msukule ninayetembea, Yesu nisaidie. Sogeza. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, popote pale wanaponifanya ni msukule ninayefanya kazi, Yesu nisaidie.